Ni majonzi, simanzi ambazo zimetawala katika tasnia ya burudani hapa nchini Tanzania baada ya muda tu mfupi kupokea taarifa ambazo zimekuwa ni shtusho kwa watu wengi sana na wengi wao kushindwa kuamini, lakini baadhi ya watu wengi sana kuelezea hisia zao kuhusu kile ambacho wamekisikia katika sehemu mbalimbali ikiwemo mitandao ya kijamii baada ya kupata taarifa za kuondokewa kwa kipenzi chetu, rafiki yetu kipenzi, mtoto wetu na mmoja kati ya mtoto ambaye alikuwa akitazamwa kwa namna tofauti sana. Huyu si mwingine ni Pat Smart Boy, tukimfahamu kwa jina la Patrick. Ni mmoja kati ya watoto ambaye aligusa mioyo ya watu wengi kutokana na kuwa na maisha ya ushuhuda katika maisha yake. Pia ni mmoja kati ya watoto ambao alikuwa akija vizuri katika swala zima la mitindo na akiwa akifanya vizuri katika tasnia hiyo ya mitindo hapa nchini Tanzania na kujizulia umaarufu mkubwa sana na kufuatiliwa na watu wengi sana. Lakini kitu ambacho kiliwafanya watu wengi kumpenda mtoto huyo ni jinsi alionyesha ukaribu wake na huduma za kimungu na jinsi gani alikuwa na shauku ya kumtafuta Mungu kwa kila hali. Patrick alikuwa akiugua na akisumbuliwa na matatizo ya kiafya. Hali hiyo ilimpelekea kulazwa, lakini siku ya leo tumepokea taarifa ya kuondoka kwake. Familia ya Masanja Television inapenda kutoa pole kwa familia yote ya Patrick, na Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Endelea kufuatilia Masanja Television kwa ajili ya kupata update yoyote kuhusiana na tukio hili moja kwa moja. Masanja Television, we do gospel.
Masanja Television, we do gospel.